Kipindi cha kwanza dakika tu 20 za mwanzo ama 30 za mwanzo, kabla ya ile water break ya kwanza ya mwamuzi, tayari Simba tungekuwa smart enough, tungekuwa si chini ya magoli matatu, magoli manne. Lakini wachezaji wetu wakifika pale mbele hawafanyi kile ambacho wanapaswa kufanya. Wengine wanakuwa na ubinafsi, wengine wanapiga pasina kuangalia. Matokeo yake tumekuja kuadhibiwa, na kipindi cha pili umakini umepungua zaidi, ngoma ikawa 2-2. Yote kwa yote ni sisi wenyewe ndio ambao tunastahili kulaumiana na tunastahili kuambiana ukweli ya kwamba ili uchukue ubingwa, ili uwe timu kubwa, lazima uwe na consistency katika matokeo yako. Lazima uwe na mwendelezo chanya katika mechi zako. Haiwezekani mechi iliyopita dhidi ya Wydad unacheza vizuri, watu wanafurahi, unamfunga mtu kama Wydad goli 2 nzuri, goli 2-0, alafu mechi inayokuja una underperform. Hiyo sio sifa ya timu kubwa. Sifa ya timu kubwa ni kucheza kwa kiwango kile kile katika mechi zote mbili. Sasa kutokana na matokeo haya na mwendelezo wa matokeo yetu ambayo tumekuwa nayo, tuna kazi mbili za kufanya kama Simba Sports Club. Kwanza, tuna miezi miwili ya mapumziko ya ligi, timu inakwenda Mapinduzi pamoja na AFCON. Katika hii miezi miwili Simba Sports Club tunapaswa kufanya mabadiliko mawili makubwa. Badiliko la kwanza ni kuongeza wachezaji wenye uchu, ni kuongeza wachezaji wenye kiu na kuongeza wachezaji wenye ubora ndani ya Simba Sports Club. Hatuwezi kwenda kwa mwendo huu, leo imo kesho haimo. Lazima uwe na mchezaji ambaye una uhakika katika mechi 30 za ligi ataperform vizuri walau katika mechi 25, na hapo ndipo ambapo utakuwa na uhakika wa kupata ubingwa. Kwa hiyo hilo ni badiliko la kwanza ambalo lazima tulifanye. Lazima tuongeze watu ambao watakuja kutusaidia Simba Sports Club kutimiza malengo yetu. Bado mapema, tuna mechi 10 kwenye ligi, kwa lazima tutumie dirisha hili dogo la usajili kutafuta watu kweli wa kuja kutusaidia kuongeza nguvu. Lakini badiliko la pili ambalo tunapaswa kulifanya kwa nguvu yote ni wachezaji waliomo ndani ya kikosi chetu waongeze ubora wao, waongeze upambanaji wao, kwa sababu hatuwezi kutoboa kwa aina hii ya michezo ambayo tunaendelea nayo. Yaani leo umecheza vizuri, kesho tuashumu kama hii ingekuwa ni mechi ya ligi mabingwa Afrika na tumepata sare, manake ni kwamba tayari malengo yenu ya kwenda robo finali ingekuwa yameshayeyuka. Kwa hiyo lazima wachezaji waliopo waongeze ubora wao, waongeze viwango vyao, wapambane kwa ajili ya timu. Wakishafanikiwa katika hilo, tutakuwa kwenye level ya kusema kwamba tunapigania ubingwa. Kwa hiyo haya mambo mawili makubwa lazima yakafanyike ndani ya miezi hii miwili. Mwalimu Benchikha ana kazi kubwa ya kuzungumza na wachezaji wake na kuwasisitiza juu ya kuongeza ubora wao, hasa katika eneo la mbele ambalo limekuwa likipoteza nafasi nyingi za magoli. Lazima tuongeze ubora katika eneo hilo. Wale wote ambao wanaaminiwa na kuanza katika eneo la mbele lazima watambue kwamba wana jukumu kubwa la kuiwezesha Simba kupata mabao. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yanapaswa kufanyika. Yote kwa yote, tuwape pole wana Simba, tumemaliza mwaka vibaya. Kila mtu alitarajia kwamba hii ni mechi ya mwisho, tunakwenda kushinda, tunafunga mwaka, maisha mengine yanaendelea. Lakini kama haitoshi, watu tumetoka kwenye honeymoon ya Wydad, kwa watu walitegemea kwamba tunakwenda kuwa na mwendelezo wa furaha ndani ya kikosi, lakini matokeo yake ngoma imegeuka, ni sisi ndo ambao tunaondoka na huzuni kutoka uwanja Azam Complex.
Semaji, tunawaambia nini sasa mashabiki ambao tayari mlishaanza kuwavuta kuirejesha kuifuata timu yao uwanjani?
Kikubwa ni kufanya mabadiliko. Hayo ndio ambayo tunapaswa kuwaambia mashabiki wetu, kwa sababu hakuna haja ya kuficha ficha. Kiwango tunachokwenda nacho hakiridhishi hata kidogo. Huwezi kupigania ubingwa kama unasuasua namna hii. Leo umeshinda, kesho umetoka sare, kesho kuta umefungwa. Huwezi. Na mbaya zaidi, huyu mpinzani ambaye tumetoka naye sisi sare amefungwa na mpinzani wetu huko nyuma, tena magoli mengi. Maana yake ni kwamba tayari hata kama tungekuwa tumetoka sare na mpinzani wetu, lakini kwa kutoka sare na huyu ambaye tumetoka naye sare hii leo, tayari tumeshatengeneza gepu hapo, kwa sababu mwenzetu kamfunga, sisi tumeshindwa kumfunga. Sasa huwezi kupigania ubingwa kama Anayefungwa na mpinzani wako tena anafungwa vibaya, wewe unakuja unapata naye tabu. Kwa cha kuwaambia wana Simba hakuna zaidi ya kusema kwamba tunakwenda kufanya mabadiliko. Badiliko la kwanza, lazima tuongeze watu ambao of course ni ngumu, dirisha dogo huwa ni ngumu sana kupata wachezaji kweli. Ni ngumu kwa sababu wengi bado wana mikataba yao, wengi wameshashiriki ma Champions League huko, kwa hiyo huwa ni ngumu, lakini hakuna budi, inatulazimu kufanya hivyo kama tunahitaji kuisongesha Simba, kwa sababu kwa hali ilivyo hatuwezi kwenda hivi kwa msimu ujao. Yaani leo imo, kesho imo, leo umefurahi, kesho umecheka. Timu kubwa sifa yake ni kwamba unapaswa kucheka muda mrefu zaidi kuliko kununa.
Wewe umezungumzia kuongeza na wanasimba pengine chochote wanachokitaka ni furaha. Dirisha lipo wazi, bado hatujaziona zile welcome. Pengine unawahakikishia wanasimba kwamba tayari mmekwisha anza majadiliano na baadhi ya nyota.
Yes, wapo ambao tayari tumeshawa earmark, tumeshawatazama na tunaamini kwa ubora wao watakuja kuisaidia Simba Sports Club. Kikubwa wana Simba tu wawe watulivu. Tuna muda hapa usiokuwa na pressure kwa sababu ligi haipo tena. Tuache viongozi wetu pamoja na benchi la ufundi wafanye maamuzi sahihi kwa ajili ya kuleta watu ambao watakuja kuisaidia Simba Sports.
Okay.
Semaji, unaamini kwamba baada ya kumfunga Wydad Athletic Club, umesema umetoka honeymoon, unaamini hii leo pengine wachezaji walikuja kwa kujisahau hii leo ndio maana yakatokea haya?
Kama walijisahau tayari, hiyo sio sifa ya timu kubwa na sio sifa ya wachezaji wa timu kubwa. Mchezaji wa timu kubwa hautakiwi kujisahau. Kujisahau, acha ajisahau shabiki, lakini mchezaji kila mechi unatakiwa uingie kufanya kazi. Sasa kama kuna mtu aliingia akajisahau akaendeleza kufurahi kumfunga Wydad, kawaida game ikishaisha kwa mchezaji inaanza game nyingine. Kwa baada ya kumaliza mechi ya Wydad, pale pale tulianza mchezo mwingine dhidi ya KMC. Kwa hiyo tulipaswa kuingia hii leo kwa mentality ya kwamba hii ni mechi mpya na tunahitaji kupata matokeo mapya, tena matokeo mazuri.
Imeisha.
Umemaliza leo mbona mapema?
Tumemaliza. Si umesema mafupi mafupi?
Nimetoka nyingi.